Karibu mwana michezo, ni kujuze yale yote yaliyolindima katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi ni Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV, chimbo lako kubwa kabisa la ushindi. Sasa kuna taarifa imetufikia hapa, nikaona vyema nikujuze wewe mwanafamilia wetu, taarifa inayomhusu beki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka Varane, ambayo inasema Inonga ndio basi tena. Beki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Henock Inonga anatajwa kuwa ataondoka mwishoni mwa msimu huu 2023-2024. Hata hivyo, Inonga ndani ya ligi kuu bara amekuwa akitumia muda mrefu kupambania majeraha yake kutokana na kutokuwa fiti kwa muda mrefu. Mchezo wake wa kwanza kupata maumivu ilikuwa dhidi ya Coastal Union, aliumia mguu dakika ya 19 na alipata maumivu pia. Lakini katika mchezo uliofanyika katika dimba la Jamhuri Morogoro, ambapo Simba Sports Club aliruhusu kufunga Tanzania Prison, Henock Inonga alipata maumivu pia, hakuendelea na mchezo. Lakini pia Aprili 20, 2024 dhidi ya Yanga, mchezo uliotamatika kwa 2-1, dakika ya 14 Henock Inonga aliumia. Mashabiki wengine wa Simba walisema Henock Inonga anajivunja tu ili asicheze, na wengine walifika mbali zaidi na kusema pengine Henock Inonga anakula rushwa ili Simba Sports Club ipoteze mchezo. Lakini hili la rushwa si mara ya kwanza, kwa sababu katika mchezo wa dabi Young Africans dhidi ya Simba, mchezo uliotamatika kwa Young Africans kushinda goli 5, pia Henock Inonga alikutwa na tuhuma kama hizi, na hapo baadaye akasimamishwa yeye pamoja na Clatous Chama na Aishi Manula mpaka ambapo uchunguzi umetamatika. Lakini pia nikujuze tu, Henock Inonga mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, huku akiondoka kama mchezaji huru. Miongoni mwa vilabu vinavyomuwania ni FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo hapo pengine wanasema hata mkataba wa awali upo. Lakini kuna maneno yapo katika mitandao ya kijamii kwamba Henock Inonga mwili upo Simba, akili ipo Simba. Tuambie kwenye comment section hapo, je, ni ya kweli? Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV.